Unacheza mechi, kocha ushajua, wale wana Simba wote walikuwa wanajua kama kocha yule anaondoka. Matola anaenda kujitafutia kadi nyekundu. Mzee wangu nakwambia ukweli, Simba wamekuleta pale ili wakuvishe zigo la lawama, wakuvishe matusi, wakubebeshe lawama na migogoro. Mimi nimesema Simba msimu huu moto. Mchezaji yule kashalogwa mpaka kalogwa tena. Analana kibao yule mchezaji. Analana kibao. Yaani msimu huu nilishaahidi so afikishi magoli 7 msimu huu kwenye ligi.
Shabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania, mbele yangu hapa nipo na Baraka Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Baraka, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa kama Miligado.
Mwalimu Romain Folz anashinda, lakini watu hawaielewi mifumo yake bwana.
Kwanza huwa anaongea hivyo sio mwana Yanga na wala sio mwananchi. Yaani mwananchi mwenye akili timamu, mwananchi ambaye anaujua mpira, hawezi hata kidogo kumlaumu wala kumsema vibaya Romain Folz. Kocha ambaye amekuja Young Africans ana mechi 4 ameshinda zote na kacheza mechi ngumu 2 kama sio 3, kwa sababu tumecheza mechi Rwanda, kombe liko uwanjani tumechukua chini ya Romain Folz kwa 3-1, tena comeback. Tumekuja tumecheza hapa mechi na Bandari, Wakenya wanafujo sana. Tumemshenyeta akiwepo pale, tumempiga goli 1. Tumekuja kucheza mechi ngumu ya dabi na Mtani, tumemshenyeta pale mara 6 mfululizo. Yaani Mtani mara 6. Yaani hata kama mimi mtu akinisalimia mara 3 tu mfululizo nampiga na mind. Sasa yeye nimemshenyeta mara 6 mfululizo Romain Folz akiwa kocha. Lakini pia nimecheza mechi ya kimataifa Angola, nimeshinda goli 3. Safi clear. Kwa muda mrefu tulikuwa tunapata matokeo magumu sana kule Angola, lakini kwa chini ya Romain Folz tumeweza kushinda ugenini Angola magoli 3. Sijui umeelewa. Lakini pia Romain Folz wewe ndo katuoneshea kwamba Azizi Andambwile sawa, amekuja kumaliza shida, amekuja kuzima kila kitu, amekuja kutuwekea mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Sasa wewe unataka nini mwana Yanga? Romain Folz huyo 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 tunamuita Romain Folz, mwanaume hajafungwa goli hata moja. Jamani, Romain Folz huyo, nyi mnataka kitu gani? Nyi mnataka nini? Romain Folz huyo ndo anayekuonesha kwamba leo hii Young Africans inamiliki Yaya Toure, Azizi Andambwile. Wewe unataka nini? Mpira wa kisasa ndugu yangu Beki Kisiki uko tofauti. Mpira wa kisasa hivi tunaangalia matokeo. Matajiri wanaeka hela, wanataka matokeo, timu ishinde ili mradi mambo yaendelee. Sasa yale mambo ya kupiga pasi nyingi mwisho wa siku hamna mnachoambulia, tushatoka. Romain Folz ni kocha wa matokeo na sisi Yanga ndo mpira tunaoutaka. Hayo mambo ya kupiga pasi nyinyi pigeni hizo pasi zenu. Mwisho wa siku tunaangalia dakika 90, mwisho nani mshindi. Hiyo ndo Yanga Africa tunaoitaka sisi wananchi na ndio ya Romain Folz.
Baraka, Young Africans mwanzoni kabisa wameuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani. Hatimaye watani zenu Simba wamewafata pale pale.
Ngoja nikwambie kitu, kuiga sio kitu kibaya. Mimi ninachofurahi wanaanza kuiga. Muige vitu vingi. Sawa, tumesema Benjamin Mkapa na nyinyi mmekuja. Sio mbaya, baba anapoanzisha mtoto lazima afate nyayo. Iga na vingine vya msingi, toa wachezaji wabovu. Toa viongozi ambao wana kila siku migogoro haiishi. Sawa, iga vitu vya msingi, iga structure ya uongozi wa Young Africans, iga mfumo wa mabadiliko wa Young Africans, iga mfumo wa wanachama wa Young Africans una kwenye klabu yako. Hivyo ndo vitu vya msingi vya kuiga. Kwa kama mmeanza kuiga Benjamin Mkapa, sisi tunaona mnajifunza sasa. Sasa sisi kama Watanzania watu wa mpira, tunafurahi kuona mnavyoendelea kujifunza taratibu. Si umeelewa? Yaani nyinyi viburi tu ndio vinawasumbua, lakini mna vitu vingi sana vya kuiga chini ya Young Africans. Yaani kwa Yanga mna vitu vingi sana vya kuiga. Mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mna vitu vingi vya kujifunza chini ya Young Africans, hasa idara yao ya habari ina vitu vingi sana vya kujifunza.
Kwani idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba imedorola?
Hakuna kitu pale. Yaani pale kuna watu wanachukua mishahara ya bure tu, hakuna kitu, kuanzia afisa habari wao mkuu mpaka watendaji wake, wapiga picha, kameramani, wanahoji wote, hamna kitu. Ubunifu zero. Yaani Simba akitambulisha kila siku lazima umuone mzee anapiga bum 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 bum. Sasa mambo gani? Badilika. Si umeelewa? Ubunifu zero. Lakini angalia, yani hata mfumo ule wa kumtangaza mchezaji. Sawa, angalia Young Africans tunavyotangaza, angalia wao. Angalia namna idara ya habari ya Young Africans inaikuza brand ya Young Africans. Unajua vitu vinategemeana. Engineer hawezi kufanya kila kitu. Sawa, ndio maana kuna mihimili pale Young Africans.
Muhimili mkubwa ambao unatumika kukuza idara yani kukuza logo ya Young Africans ni idara ya nini? Ya habari ya Young Africans ambayo inafanya kazi chini ya Ali Shaban Kamwe, kijana mtukufu kabisa. Yani kijana ambaye ametukuka, yani yule akifa leo ujue peponi.
Kesho Yanga mna mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Sisi kama kawaida mwanangu, yani Yanga hii rafiki yangu jiandae tu jinsi gani ya kuuliza maswali ya furaha. Maswali ya huzuni si kwetu hayapo tena. Kama ule toka kumhoji sijui malaika sijui yule mzee nani tena nani yule Mwarabu yule Muhindi yule Muhindi wa yale maswali yale kwetu hayapo. Sijui unaonaje Simba yako jinsi inavyopata shida. Yale mambo sisi hatuna. Unaonaje wachezaji wanacheza chini ya kiwango? Hiyo kwetu hayapo maswali hayo. Mnaonaje ushindi mnapata kwa shida, mnapata ushindi kwa mahangaiko? Hayo mambo sisi hayapo maswali hayo. Si maswali yetu ni haya. Unaonaje ushindi wa Young Africans kwenye mechi ya leo? Kwa hiyo beki kisiki, Young Africans ina maswali yake, Simba ina maswali yake kwa sasa hivi. Maswali ya Young Africans yapo kwa ajili ya kusherehekea kile tu ambacho tumekipanda kwa muda mrefu, sasa ni mavuno. Tunashinda vipi eh? Tunaonaje uongozi wa injinia? Tunaonaje mfumo wa mashabiki, mfumo wa wanachama? Hayo ndo maswali yetu.
Baraka mpira lakini matokeo matatu.
Hatuchoki kulichukua kombe la ligi. Beki kisiki, Yanga hatukinai kulichukua kombe la ligi, na safari tunachukua ligi na kimataifa huko. Huko kimataifa huko. Huko kimataifa, maana kuna watu walikuwa ndo chaka lao na safari limechoma moto.
Wanasema wapo watano barani
Chaka la Simba la kimataifa limechomwa moto sasa hivi. Watu wamecheza mechi ya kimataifa juzi wanalia, wanalalamika. Yaani unajiuliza, kwani Simba, mimi sikuangalia mechi. Nikajua Simba kafungwa, kumbe kashinda goli la papato papato ndolute ndulute, wanalalamika wanalia. Sasa huko tushatoka sisi.
Mtani wako amemtimua bwana mwalimu wake.
Sio yule mwalimu tu. Simba wanapitia mengi sana. Mengi sana. Yaani wanayopitia Simba, mimi nina wasiwasi na ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, rafiki zetu waliokuwa kwenye klabu ile na mashaka ya maisha yao. Kuna muda hii Simba itakuja kusababisha matatizo kwenye hili taifa. Kuna watu watakuja kupoteza uhai, kuna watu watakuja kupata mapresha, visukari kwa sababu ya Simba. Leo hii kocha umefukuzwa. Yaani leo kocha kaondoka pap, msemaji anadanganya watu kwamba kocha yupo. Msemaji anaaminisha watu vitu vya uongo wakati kocha kashasepa. Yaani hajamaliza kuongea Ahmed Ally huku watu wanatangaza kocha. Unacheza mechi, kocha ushajua, wale wana Simba wote walikuwa wanajua kama kocha yule anaondoka. Matola anaenda kujitafutia kadi nyekundu. Haya, mashabiki wa Simba mmepiga watu, mmegombana na watu, mmeleta fujo uwanjani, mmefungiwa. In short, Simba wamekuwa yatima wa soka. Simba ni mayatima wa soka. Yaani hao wana haki ya kuchangiwa hata lambilambi. Kuna muda inabidi tu kama tunaweza tuchangie lambilambi kwa ajili ya Simba. Hawa washakuwa mayatima, hawana mlezi. Yani hao inabidi tuwapitishie mchango, tuwatafutie hata baba mlezi. Kibaya zaidi kilichoniuma, wameumiza vichwa wakafikiria mtoto kautaka, yule hatari yule. Anaweza kuja kutulaza kidimbwi, ataweza kuja kutulaza kwenye mastarehe huko, mwisho wa siku Mpanzu hajalewa anacheza vile, akilewa itakuwaje? Wakaona huyu tumwache. Wakaenda kumfuata mzee wetu. Sisi tunamheshimu kocha wetu wa timu ya taifa, lakini wana Simba wana kampeni mahususi ya kumchafua na kumtukanisha kocha wetu wa timu ya taifa. Mzee wangu nakwambia ukweli, Simba wamekuleta pale ili wakuvishe zigo la lawama, wakuvishe matusi, wakubebeshe lawama na migogoro. Wewe upo umesafishika kwenye timu ya taifa. Mzize kakusafisha, Mudathiri kakusafisha, Faisali kakusafisha, Shabalala kakusafisha, Dickson Job kakusafisha, ila unakuja kuchafuliwa na kina Mutale, Mukwala anakuja kukuchafua baba. Ateba sijui nani yule mtu wao anaweka kinywele hapa. So anakuja kukutukanisha. Sasa wewe umekuja kufata matusi mwenyewe. Usije ikafika muda unakuja kutuambia oh, sijui wa Tanzania hawana adabu na mimi, hawaniheshimu. Wewe mwenyewe umeyataka.
Baraka si kocha wa muda.
Iwe kocha wa muda, iwe sio kocha wa muda. Wale wamemleta yule kocha kwa ajili ya kumtukanisha, kwa ajili ya kumfedhehesha. Lile timu bovu linatafuta wa kumfia. Sasa wamefikiria wakaona wampe mzee wetu lile timu likamfie. Mimi nakwambia ukweli.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana. Ila wana Simba mtatuulia ndugu zetu. Timu ina matatizo, ina majanga, ina shida, ina vurugu. Yaani kuna muda mpaka mimi nawaonea huruma. Mimi tu mwenyewe nikikaa nawaonea huruma. Hivi nyinyi mbona mjionee huruma mashabiki wa Simba? Yani kama misukule kweli. Maana yule nani yule Mbosso alionesha picha halisi ya mashabiki wa Simba, na ndio ninachokiona. Kama misukule maskini ya Mungu, yakipelekwa huku yanaenda, yakipelekwa huku yanaenda, yakipelekwa huku yanaenda. Hiyo timu haina uongozi, hiyo timu haina wachezaji.
Baraka walisema Simba ya msimu huu ni moto, moto, moto.
Mimi nimesema Simba ya msimu huu moto.
Kiongozi wa Simba, Simba leo alisema Simba msimu huu ni moto moto.
Kiongozi wa bana wewe, mbona unataka mimi kwani niseme Simba ya moto, Simba ile?
Kwani uione ubora wa Simba?
Ubora wao upo wapi?
Wamesajili vyuma kweli kweli.
Vyuma vipi ambavyo havimalizi mchezo, vinakimbia mechi? Vyuma hivyo havijawahi kuperform kwenye mechi kubwa. Wewe yani vyuma gani unavizungumzia? Vyuma vipi? Mama yangu wewe. Mchezaji yule kashalogwa mpaka kalogwa tena. Analana kibao yule mchezaji. Analana kibao. Yaani msimu huu nilishaahidi so hafikishi magoli 7 msimu huu kwenye ligi.
Akifikisha utafanya nini Baraka?
Hawezi kufikisha magoli 7. Hawezi kufikisha magoli 7, so hafikishi msimu huu.
Baraka asipo akifikisha so utafanya nini?
Yaani nakwambiaje, kama Soa akifikisha magoli 7. Maana wewe unachotaka mimi niahidi. Kama Soa atafikisha magoli 7 na mdogo wangu mimi anaipenda Simba, ndugu yangu, jirani yangu, nitamnunulia jezi na nitakuita siku nampelekea jezi.
Shukrani sana.
Asante.